Sasa uwe na ufahamu huo, na haangalii umri, hakai na mtu kwa sababu ya umri, yeye haangalii tafuta au hutafuti. Sasa tatizo liko hapa, wengi mnaweza kuwepo kanisani sio kwa kumtafuta Mungu, ila mnatafuta matatizo yaondoke. Hiyo ndiyo tofauti. Hata unaweza ukawa unaona watu wanakwenda kwenye mikutano, hata wanaoenda kufunga milimani, wengi wao hawamtafuti Mungu, wanatafuta vya Mungu. Yaani tofauti iko pale, kumtafuta Mungu au kutafuta kitu fulani Mungu. Kesho kama hatakuwa na uhitaji hawezi kukutafuta. Hiyo ndiyo tofauti, na yeye anaijua mioyo. Nimeona watu kwa mfano wanakwaya wakialikwa sehemu, unaweza ukaona wanakazana mazoezi, wengine wanakazana, hata wahubiri. Mimi nawaitaka wahubiri washenzi. Huwezi kuwa unamtafuta Mungu ili tu akupe kitu fulani kwa msimu fulani, kwa sababu unakuta mkutano pengine ni wa siku 5, hawapewi kwa sababu yeye anaijua mioyo. Unaweza ukawa unaomba sasa hivi uko hapa, matatizo yako yakiondoka, wewe ni mpagani. Sasa yeye Mungu mwenye akili kuliko wote anaweza akakuacha na matatizo yako. Kwa hiyo usimtafute Mungu. Siku inasema hiyo kwenye Biblia yangu, Mungu akawa pamoja na yule mjane afwe na mapepo. Hiyo haiwezi kuzaliwa hiyo. Sasa shida iko kwamba unaweza ukawa na bidii sana, tunakuona unakazana kwa sababu una matatizo. Sasa mwenye kukuangalia akishajua huyu shida yake sio mimi, shida yake yanayomfanya akazane ni matatizo yake. Niliwaambia siku ya Alhamisi, nilisema kwamba maskini ndio wanaoongoza sana kulia kanisani. Sikuwa na nia mbaya. Sasa nimeona watu jinsi wanavyolizwa na magonjwa ila hawamlilii Mungu. Yaani ule ugonjwa ndio unao analizwa na ule ugonjwa. Na nilikwambia katika Ufalme wa Pili, mtu anakuja analia kwa sababu ana deni. Asingekuwa na deni yule mwanamke wala asingeenda kwa Elisha nabii. Kwa hiyo hawapo. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa nini watu wengi hawapokei majibu? Kwa sababu kuna shida. Tunasoma Biblia katika kitabu cha James, anasema hata mkiomba mnaomba vibaya. Sasa kwenye kuomba vibaya hapo kuna upana wako. Unashangaa mtu kweli amekomaa analia kanisani, unafikiri anamlilia Mungu, anamtafuta Mungu, kumbe analia kwa sababu ana matatizo. Sasa hapo ndo kuna tofauti kati ya hao watu wawili, anayemlilia Mungu na anayelizwa matatizo. Kama ni wewe, naweza nikakuona unanitafuta mimi, lakini nikajua kwa Biblia eleza. Katika kueleza kwako unahitaji hela. Sasa wewe ni mbaya sana, tena ufai kuwa naye. Katika Isaya 50 na inasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu wenu na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka ujue hili, unapokuja hapa, unapokwenda kanisani, unapofunga, unapofanya lolote, kwanza Mungu awe namba moja kwenye mambo yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natazama, yani namtafuta Mungu ili Mungu anibariki. Ili Mungu akubariki, je, asipokubariki? Kwa sababu yeye huijua mioyo ya wanadamu. Asipokupa hicho unachotaka utaendelea. Hapo ndipo sasa kuna changamoto. Katika Ufalme wa Pili anaambiwa sasa, bwana, wewe uhitaji kuonana na mimi, lakini unatakiwa kwenda tu kaombe Samuel.
Huyo akakasirika na kukasirika, akageuza farasi wake kurudi. Lakini mtu mmoja akamwambia, lakini baba yangu, yule nabii angekuambia kufanya jambo kubwa usingelifanya? Mimi nilifikiri atatoka anilaki, aombe, anipapase papase. Kwa hiyo kuna shida kubwa katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Pe Yesu makofi tena. Hebu hamisha leo kuanza kumtafuta Mungu kwa sababu ya mambo yako, ila uanze kumtafuta Mungu ili kuwa naye. Narudia tena, haya mengine utaona tu yanafanyika. Yesu alisema hivi, msifikiri kuvaa na kula na nini. Hebu watazameni ndege wa wapi, hawana ghala, hawalimi, lakini Baba wa mbinguni huwavika. Yatazameni maua ya kondeni yale, hayafanyi shughuli yoyote, lakini huwa yanachanua na kupendeza. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Mungu wa mbinguni, haya mengine yatachanua tu. Nataka sasa tuje tukambariki Yesu. Bwana Yesu asifiwe.